Hongera kwa kuingia wiki nyingine mpya mwanafamilia wa michezo, lakini pia hongera kwa weekend ambayo imekwisha kumalizika. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa kutuchagua na asante kwa wewe ambaye siku zote hujachoka kutufuatilia. Shukrani za dhati kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Mimi nikwambie tu ya kuwa kwa stories zingine nyingi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Jamani, hapo jana baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wale wenye Kigoma yao wanaozungumzia Mashujaa FC, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na ingizo jipya katika kikosi hicho, namzungumzia Joseph Gere. Sasa baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, kupitia katika mitandao ya kijamii ya kikosi hicho cha Young Africans, kuna picha ambazo ziliweza kupostiwa zikimuonesha rais wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said akiwa na rais wa kikosi cha TP Mazembe ya kule nchini Kongo, namzungumzia Moise Katumbi. Picha hizi ziliweza kusambaa sana na caption ya picha hizi ziliandikwa ya kuwa wananchi leo tumefurahi na tutafurahi zaidi President Hersi Said akirudi, emoji ya furaha. Sasa hii iliweza kutoa alerts kwa waandishi wa habari kuweza kutafuta ni nani ambaye Engineer Hersi Said alikwenda kumfuatilia huko nchini Kongo ili kuweza kukamilisha taratibu zake za usajili. Na hatimaye vyombo vya habari hapa nchini vimeweza kufanikiwa kumpata yule ambaye aliweza kufuatiliwa na Engineer Hersi Said, aliweza kumtoa hapa nchini Tanzania mpaka kumpeleka nchini Kongo kuweza kukamilisha taratibu zake za usajili. Sasa bwana, naomba nikujuze tu ya kuwa alienda kufuata alikuwa ni beki wa kushoto wa kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala, moja ya mchezaji ambaye nilikwisha kukueleza muda mrefu tu ya kuwa kama ni mfuatiliaji mzuri wa Wolves Sports Media kuwa ataondoka mwishoni mwa msimu huu baada ya mkataba wake kuweza kutamatika. Na hata hivyo Young Africans ilionyesha nia kutokuweza kumuongezea mkataba mpya, na zikiwepo timu mbalimbali hapa barani Afrika ambazo zinahitaji saini yake. Mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi yake kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeelezwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini anaitwa Shadrack Boka kutoka katika kikosi cha FC Lupopo ya hapo nchini DR Congo, ambaye ana umri wa miaka 24, ndiye ambaye president wa kikosi cha Young Africans Engineer Hersi Said alienda kwenda kufuatilia usajili wake, na taarifa zinaeleza kuwa tayari kila kitu kimekaa fresh, hivyo atakuwa ni mmoja wa wachezaji wa kikosi cha Young Africans msimu 2024-25 akichukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye mabingwa hao watetezi wanakwenda kuachana naye baada ya kutamatika kwa msimu huu. Bwana huyo ndio Engineer Hersi Said, hapendi kuagiza vitu, anapenda kuvifuata mwenyewe. Na hiyo ni moja ya taarifa ambayo tumeona tukusogezee muda huu hapa. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa. Kwa stories zingine nyingi zaidi za kimichezo na tetesi nyingi za usajili tutakuletea hapa. Kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kulike video hii.